Utaratibu, haijaweka utaratibu kuhakikisha kwamba hawa watu hawana upendeleo wa kisiasa. Na kwa mujibu wa ushahidi tuliopeleka, tumeonyesha kwamba wengi wao, kulikuwa na watu 74, ma district executive director 74, wao wanakuwa pia wasimamizi kwa mujibu wa sheria, wanakuwa wasimamizi wa uchaguzi, na ma district directors 74 nchi hii wanatoka kwenye chama cha CCM, wanafika hadi mpaka wanavaa nguo za CCM. Halafu hawa hawa ndio wanakuwa wasimamizi wa uchaguzi, wao ndio wanakuwa wanahesabu kura zetu. Sheria na wanatangaza sheria haijaweka, sheria ya tume ya uchaguzi haijaweka vipengele vyovyote au taratibu yoyote kuhakikisha kwamba wasimamizi wako chini ya tume yenyewe na sio chini ya serikali. Na kwa hivyo wamesema hii sheria ni batili kwa sababu ya hivyo. Kwa hivyo kwa sasa hivi ilobaki wakate rufaa au wabadilishe sheria, maana hatuna returning officers. Itabidi National Executive, tume ya uchaguzi, itumie section 7(2) kwenye uchaguzi kuchagua wasimamizi huru wa chaguzi zetu, kwa sababu na hii ni kitu nilikuwa nagombana nayo sana, kwa sababu wasimamizi wa chaguzi zetu, wale watu wanaohesabu kura, wale watu wanaoamua, wanaotangaza kura kashinda nani, sio huru, wanawekwa pale na rais na hawapo accountable kwa tume huru, wako accountable kwa rais. Asanteni sana.
Wait,
Mwisho nataka kumshukuru sana Bob Chacha.
nataka.
Ni kijana alokuwa anaona uchungu sana na aloniomba nimshughulikie hii kesi. Kwa hivyo namshukuru sana kwa kunipa mimi opportunity hiyo. Nashukuru.
Kwa nini?
Na kama Bob anataka kusema lolote.
Kwanza wewe kabla ya Bob
Ngoja kwanza, kwa nini mimi? Bob ndio mwenye kesi.
wewe umetoa summary ya uamuzi wa mahakama, na kawaida mahakama inapotoa uamuzi pengine kama system huwa ina.
Na.